Felicity Shiru.
Hey bro, bro. Aish.
Lakini sasa yule nikakuta kuna mahusiano yake na naheshimu mahusiano yake. Yani I do respect that. Lakini yule dem
Hebu songa kidogo bro.
lakini yani.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Leo kuna mshikaji fulani ambaye tunataka tupige story naye, atuelezee yeye ni nani na anafanya kitu gani angalau mumjue zaidi, na ni jamaa mkali, mtu mbadi zaidi, alafu ni jamaa handsome boy. Unajua, unanielewa? Bro, hebu songa alafu tupige story tuone inakuwaje.
Yes.
Vipi brother man?
Poa sana bro.
Uko guda guda?
Niko fit kabisa.
Uko fresh barida?
Nashukuru.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Au sio lakini?
Ndio hiyo bro.
Hebu sasa waambie unaitwa nani, unafanya kitu gani, kwa faida ya wale mafans ambao labda wanakuona kwa mara ya kwanza.
Okay, mi naitwa Pendi KD. Nimetoka sehemu ya Lamu kule Mpeketoni. Nafanya music kama musician. Yeah.
Okay, which type of music labda unafanya angalau?
Au nafanya bongo bro. Yeah, napenda tena sana bongo.
Ulianza lini kufanya music?
Miaka 2 hivi nyuma. Miaka 2.
Tuendelee tu.
Yeah. Nilifanya miaka 2 ndo nikaanza kujifunza uandishi.
Songa kidogo hapo.
Yeah. Yeah.
So umeanza lini for example, umesema miaka 2 iliyopita. So 2020 yenyewe una nyimbo ngapi kufikia sasa?
Nilianza 2020. Eh. Saa hii nimefikisha na niko na nyimbo 8. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ukajua kabisa una talanta? Because unajua huwezi amka siku moja alafu ndo hivyo uanze kuimba, because I'm very sure kuna sehemu ambayo ulianzia na ukajua kabisa una talanta. Ilikuwa lini?
Mimi nimetoa hii talent kutoka kwa madhi, mamangu. Mamangu alikuwa anaimba, mimi namwandikia. So kisha na mwalimu fulani pale anaitwa Mr. Jabali pale, alikuwa ananiambia, "Hey, wewe fanya hivi, fanya hivi, unaweza ukafanya we mwandishi ama kuja ukaimba." Basi mimi nikaanza, mother anaimba, mimi namwandikia. Hapo ndipo nikapata hiyo talent.
Okay, hiyo ilikuwa ni mwaka gani ndo nasema?
Ni kitambo sana, kule tu 2013 kule.
Ni kitambo bro. Alafu ukaipata labda yule mtu ambaye anakukatisha tamaa na kwambia, wewe bado mtoto mdogo, mbona unafanya vitu ambavyo labda huviwezi hivi?
Mahaters wengi. Hawezi.
Watu wengi ajabu wanakuua, yani wanakuumiza roho sana.
Anaambia wewe unaimba nini wewe? Kama pale shuleni nilikuwa najitungia wimbo na naimba hivi. Lakini unakuta wewe unaimba nini wewe? Toka hapa. Hujui kuimba. Lakini mimi mwisho wa siku nikatunga, nikatoa wimbo ya kwanza inaitwa Mapenzi.
Okay, ulisema umeanza 2013 kutunga wimbo. Ni wimbo wako wa kwanza unaotunga, labda unaweza kumbuka, alafu angalau tuimbie kidogo hivi.
Ya yangu ya kwanza. Siwezi kumbuka, lakini yenye nilitoa ya kwanza. Hiyo ndo na yeah.
Hebu tuimbie kidogo. Angalia kamera.
Inaanza mapenzi kisirani.
Ongea, angalia kamera hapo.
Mapenzi kisirani yanaharibiwa kwa na fedha. Michezo kitandani nilichezaga salama, walinitanga vitani kisha kesho lawama.
Hey, kali sana bro, kali sana.
Unaona? Yeah, kama unasahau sahau kiasi.
Sio kesi bro. Alafu bro ni unajua because unajua ukianza kuandika mapenzi kisirani hivi, labda ulivunjwa roho ndo ukasema ngoja nikuje na hii idea, ama ilikuwaje mpaka kuja na idea ya mapenzi kisirani?
This is the reality bro. Hii ni reality. Nilikuwa na mrembo hapo fulani. Akanitenda mbaya sana.
Alikufanya nini bro?
Yani tulikuwa tuko kimoja, lakini mwisho wa siku akaenda hata bila kunipa taarifa yote ile kama nimemfanyia nini, hadi wa leo mimi sijui aliendanga sijui ya nini, sijui yani. Yeah.
Hey bro, so pole kwa hilo bana. Unajua kuvunjwa roho kawaida tu sana bana. Alafu labda unatamani kufanya collab na nani, because unajua pia kuna wale watu ambao wana malengo ya mbali kidogo. So labda pia wewe una malengo gani labda ukiwa kwenye hii tasnia ya muziki?
Collab yani watu wengi sana. Hata nikisema mmoja nitakuwa naonea wengine. Lakini sana sana mimi napenda Bahati au Willy Paul. Yeah, yani kisha Otile. Ya hiyo na like nyimbo zao sana. Hao ni watu ambao ningependa. Yani nikisema nifike level fulani pale. Yani nikaomba collab waninyume nitasikia Naumia.
Machozi tu. Okay bro, nani labda anakuinspire umepambana because wewe ni msanii umefanya nyimbo mingi sana kwa kweli. Alafu nani anakuinspire sasa kwenye hii tasnia yake ya muziki?
Harmonize bro. Yeah, unajua mimi napenda ukoloni mambo leo, mtu ambaye anajiaminia, si ati anafanyiwa kitu fulani kidogo hivi anadanganywa anafanyiwa, lakini yeye mwenyewe anajiamini. Mi Harmonize yani kufa kupona. Namtambua.
So bro, labda umesema umezungumzia Harmonize, si kweli? So labda akina Diamond because ndo walimleta kwenye game, watambui kabisa.
Si ati siwatambui, lakini unajua kuna venye unasikiza wimbo ya mtu na malengo yake, kisha ukiangalia ile lifestyle yeye ameipitia, mimi naona kama tunaendana. Sababu kama aliambiwa kwanza hajui kuimba, na mimi kisha nikakuja nikaambiwa sijui kuimba. Lakini sasa mimi nikirekodi wimbo naambia iko fit. Nikitoa video naambia iko fit. So mimi naona yule jamaa tunapelekana hivi na ako fit.
Hey bro, pia uko sawa, sauti yako nzuri kwa kweli. So bro, labda umesema changamoto ulizozipitia ikiwa hizo enzi sasa. Ni changamoto gani ambazo labda unazipitia sasa hivi tukizungumza?
Sasa hivi pengine unajua saa zile connection pengine unataka kufikia mtu inakuwa ni vigumu sana kumfikia kwa kupush muziki. Mimi kama kwa sasa hivi niseme naweza nikatoa wimbo, lakini kupeleka kule mbali usikike na dunia mzima, yani Kenya mzima, inakuwa ni vigumu. So yani hapa ndo challenge kubwa, lakini kama ni kipato ni kidogo, najituma kiasi kiasi hivi, mwisho wa siku naona mkono unatembea kinywani, nashukuru.
Au sio bro?
Yeah.
Ndio hivyo lakini. So bro, umesema kuna changamoto. Unajua chochote katika maisha kuna zile ambazo labda faida ambazo muziki ushaikupa ama kuna zile vitu ambavyo umeona kabisa umeweza ku, how can I call it? Yani at least you have imekupatia advantage fulani ukiwa msanii.
Oh, kuna nini, unaona hii mapenzi nilipotoa nilikuwa nafanya kazi fulani pale, unakuta watu washanitambua. So nikawa ni kama naleta interest na income inakuwa mingi kwa biashara. So watu wakakuwa ni wengi. Kisha kwa performance, kuna performance nilifanyanga huko Malindi. Ilikuwa fiti pale, nikapata posho smart. Tena nikafanya ingine sehemu inaitwa Hindi.
Hindi nakujua bro. Unazungumzia nyumbani kabisa, Hindi, Malindi nakujua. Watamu huko.
Hindi nilifanyanga nini, kisha place ingine inaitwa Marereni pale.
Marereni nakujua brother.
Hapa nilifanya show kubwa sana. Yaani kiwango ya na hiyo wimbo mmoja tu ya mapenzi. Ile kiwango kidogo nilishapata pale, nadhani ilikuwa 20 22K. Hizo zingine 30, 40, yeah. Yaani kwa muziki kama ni mapenzi na kuna nyingine moyo wangu pale zile nilipiga fiti na naona kama iko na faida kwangu. Yeah.
Okay bro, unajua mimi kila siku nikiwa kwenye interview na lazima niulize hili swali sana kwa kweli, unajua. So for example, unajua wasanii unajua wanatajika sana kwa kuwa na wapenzi ajabu ajabu. Bro, uko single ama ndio hivyo bado hauna mshikaji?
Yaani wewe ukiniangalia hivi naweza kosa mtu.
Ah, sijui mimi.
Yeah, niko naye, siwezi kosa. Niko naye, nampenda sana. Yeah, niko naye bro. Yeah, wacha niweke kwa mabano. Wacha niweke kwa mabano.
Kama bana. Okay, labda for example sasa unajua uko na mshikaji, lakini ungepewa nafasi ya kuchagua mwingine zaidi ya huyu ambaye uliye naye, ungechagua nani? Because unajua kuna watu wengi sana wana crush na watu, labda una crush na nani, uko na crush na nani?
Ah, kwanza kabisa bro. Nilikuwa namcrushia dem fulani pale anaitwa Felicity Shiru.
Hey bro, aish.
Lakini sasa yule nikakuta kuna mahusiano yake na naheshimu mahusiano yake. Yaani I do respect that. Lakini yule dem
Hebu songa kidogo bro.
lakini yani kwa vile kuna mahusiano yake na I do respect that, siwezi. Na kisha mimi niko na mtu wa kwangu. So huyo ndo alikuwa crush wangu, nilikuwa namcrushia sana.
Hey bro, so Felicity Shiru ni mwanadada ambaye ulimpenda sana. Ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ukahisi kuwa huyu ni mwanadada ambaye ningetamani sana kuwa naye kwenye mahusiano hata kama bado yani unaona unajua hata wewe mwenyewe haiwezekani. Wewe mwenyewe ushasema. So ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma ukaona huyu mwanamke jamani nikimpata kuwa kwenye mahusiano naye?
Kama ni maumbile hapa tunasema alhamdulillah bro. Ako fiti. Kisha kitu kingine ukiona mwanamke ako na misimamo na kisha anajituma, ni tena ni mtu ambaye hana, yaani hata kwa mitandao hana zile drama drama zile. Unakuta hizo ilifanya ini boost nimpende zaidi, but ndio hivyo, kuna mahusiano yake na respect, na mimi niko na wa kwangu. Yeah.
Bro. Anyway, jua kabisa Felicity kuna time ambayo ulipendwa na mshikaji ambaye anaitwa Pendi. Pendi mwenyewe, lakini ndio hivyo sasa, unajua ana la kufanya bwana, ushatekwa na Theepluto, lakini ndio hivyo sasa, unajua maisha ndio hivyo yalivyo, kucrushia mtu ni kawaida ya binadamu sisi, na ndio hivyo sasa, ushakuwa na wako, so ndio fresh barida bro. Nashukuru sana kwa kupiga story na mimi, na hebu waambie labda anaweza kupata sehemu gani. Alafu pia nitaweka link yake hapo kwenye comment section. Angalau bana muende msubscribe, angalau msupport kabisa.
Okay, mimi kwa YouTube napatikana kama Pendi KD.
Pendi.
Pendi KD. Kwa Instagram Pendi KD. Yaani jina langu ni ukienda kwa Facebook Pendi KD, Instagram Pendi KD, kote niko hivyo. Yeah.
KD.
KD, KD. K E I D I.
Oh, K E I E.
KD. Yeah, from Kelvin Da Costa.
Okay. Hey, Da Costa tari hiyo mzee baba. Anashukuru sana kwa kupiga story na mimi na nashukuru sana kwa kunipa nafasi because unajua wewe ni msanii mkubwa bana. Ndio hivyo sana, nimeshukuru sana bro.
Mimi pia nashukuru bro.
I don't take this for granted bro.
Yeah, nashukuru pia.
Nashukuru sana. Asante bro. Unajua nimepiga story sana, story kubwa sana, mshikaji hatari kabisa anaitwa Pendi Kehimaze. Nitaweka nitapin link yake hapo kwenye comment section. Tafadhali bwana, fika kwenye channel yake angalau msubscribe angalau. Na yeye apande bwana. Ni mshikaji hatari sana, nyimbo zake hatari. Fika pale uziangalie ndio uone vile zilivyo. Bye bye till next time. Pulo.